Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na H Baba pamoja na Irene Uwoya. Nimetoka kukuletea bwana kitu gani ambacho kinaendelea na nani ambaye anahusika katika kusambaza video za Irene Uwoya kwa Mange Kimambi, video za ngono. Ni jamaa ambaye anajiita Alawi kwenye mitandao ya jamii, anatumia Alawi Junior. So kutokana na hicho kitu kimesambaa sana mitandaoni na nini, H Baba tunafahamu ni moja kati ya watu ambao walijitokezaga kipindi cha nyuma sana kudai kwamba yeye alishawahi kuwa kwenye mahusiano pia na Irene Uwoya, na H Baba akaenda mbali zaidi akasema kwamba nitunzie mtoto wangu, natumaini mtoto wangu atakuwa sijui nini, unajua zile. Anasema Krish ni mtoto wake. H Baba si unajua tena vituko vyake na nini. Jamaa ile alikuwa serious sana. Alikuwa serious sana kwamba bwana eti yeye aliwahi kuwa katika mahusiano na Irene Uwoya na walifanya siri kwa muda mrefu, lakini sasa anaona kadri siku zinavyozidi kusonga mbele hiyo siri haivumiliki tena kukaa nayo moyoni. Kwa hiyo ikabidi aitoe tu na watu waelewe nini ambacho kinaendelea kwao. So baada ya H Baba kuwa ameona sasa hiki kitu ambacho kinaendelea, rafiki yake ambaye sasa sijui wanasema alikuwa mpenzi wake na nini, baada ya kuona kitu ambacho kinaendelea ikabidi aje andike pia ujumbe mrefu kwelikweli hapa kwenye akaunti yake ya Instagram kwenda kwa huyu mdada Irene Uwoya. Nakuja kupost hapa video yake, alafu nakuja kusema kwamba nipo na wewe kwa shida na raha Irene Uwoya wangu. Anasema wewe ni mzuri, ni mrembo, una kila sifa za kuitwa mwanamke mzuri. Anasema kwamba ukidondoshwa udondoki, ukitikiswa utikisiki. Wewe ni kisiki, watapambana na wewe kwa kila njia wakushushe, lakini kamwe hawataweza shujaa wangu. Anasema wewe ndo shujaa wangu. Anasema kwamba hawajui ulipoanzia mpaka hapo ulipokuwepo. Anasema kwamba wanahangaika kushusha heshima yako. Anasema kwamba ila utabaki kuwa juu tu. Irene Uwoya tulipotoka ni mbali sana. Namuona H Baba yeko hata hapa pia bado anazidi kuzungumzia kwamba bwana yeye alishawahi kuwa katika mahusiano na mwanadada Irene Uwoya. Anasema kwamba tulipotoka ni mbali mno. Anasema kwamba wanakuchafua huchafuki. Wewe ni mwanamke wa shoka. Big up sana Mama Krish, utabaki kuwa mawinguni. So hapa H Baba anampa moyo Irene Uwoya kwamba bwana umetoka mbali sana. Wajaribu kukushusha lakini haushuki, wajaribu kukuchafua lakini huchafuki, jaribu kukufanyia kila mbinu mbaya lakini ndo hivyo wanashindwa. Anasema wewe ni kisiki kilicho na mizizi. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba eti ana uchi mbaya. Anasema kwamba tumshushe nini jamani. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, papa umeandika matusi kwa sasa kwamba na wewe unatafuta connection, tafuta hela wewe. Mwingine akaja akasema kwamba tafuta hela mzee, achana na mambo ya kifala. Sasa ndo umeandika nini? Mwingine akaja akasema da, wewe umeona kama mimi alichoandika anajua mwenyewe, maneno mengi pointless. Anasema sijui anaelekea wapi H Baba. Mwingine akaja akasema sawa, upo naye kwa shida na raha, lakini connection si umeangalia brother. Mwingine akaja akasema aliangalia, asema huyu Big H Baba muda mwingine anakuaga kama. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo na wewe video yake umeiona, si ndivyo? Akaja akasema kwamba huyo si alikuwa bwana wake, kwa hiyo anamjua nje ndani. Kwa sababu kwamba alishaiona siku nyingi, alikuwa demu wake mbona kabla ya mvungi. Inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu duniani kuna mengi. Kwa sababu kwamba H nini sasa umeandika brother. Huyu akaja akasema kaenjoy video kwamba kaenjoy video huko. Sasa hivi anakuja kujisemesha huku. Mwingine akaja akasema kwa hiyo H Baba naye kaona kipochi manyoya cha Irene Uwoya na Krish. Naye kaona jamani mama macho mama hayana pazia. Mwingine akaja akasema kwani ukijui? Anasema kwamba si alikuwaga kwani hakijui H Baba, si alikuwaga mtu wake wa zamani.
Kwa sababu kwamba kama ujue H Baba ndo alikuwa mwanaume wa Irene Uwoya kabla Irene Uwoya hajawa star. Kwa sababu kwamba lakini atakuwa kaona mabadiliko kwa sasa, maana yeye alikuwa naye mbali kipindi cha nyuma. Kwa sababu kwamba anajua sana, ila H Baba atakuwa kashaona kwamba sasa ashachoka. Hata mwingine akaja sasa kwamba mnapenda kiki pumbavu nyie. Mwingine akaja akasema kwamba madevu umetazama kwanza video ndo unakuja kutoa pole, ila madevu wewe mnafiki sana. Kwa sababu kwamba wewe nyau unaposti chakula kitamu nipe. Mwingine akaja akasema kwamba kadogodogo. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo H Baba naye kaona jamani, watu wameandika sana matusi yani. Kwa sababu kwamba vidonge vya kuyeyusha tumbo pasipo kupunguza shape lako. Mwingine akaja sasa kwamba jamani, mnafiki sana wewe. Sasa kwamba kwa hiyo video na wewe umeiona ndio umekuja kutoa pole. Huyu akaja akasema kwamba huyo kashakulaga mzigo live, nini kuiona, itakuwa anajikumbusha tu maana bado anampenda. Mwingine akaja akasema kwamba huyo pia alimsema vibaya sana Irene Uwoya kipindi anatembea na Uwoya. Alivyoachana naye alimsema vibaya mno. Anasema kwamba Uwoya anatakiwa amchenge sana akae mbali na H Baba. Kwa sababu kwamba H Baba anamjua, Uwoya anamjua H Baba, huyo ni snitch tu. Kwa sababu kwamba kwani wewe hujui anasema kwamba alishatoka na Irene Uwoya miaka ile, ndio maana analeta unafiki wa kumtetea. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo unamaanisha nini kuposti picha ya huyu? Acha umama wewe H Baba. Mwingine akaja akasema kwamba mambo vipi ndugu zangu, nimeachia wimbo wangu. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwani hivyo pale ilikuwaje? Maana kachoka balaa au ndio? Mwingine akaja akasema kwamba lakini sio yeye bwana. Kwa sababu kwamba H Baba mwanangu sana nimekupenda, huo ndo binadamu. Kwa sababu kwamba tutafuteni pesa brother, njani mbaya sana. Mwingine akaja akasema kwamba H Baba nimekuita mara tatu, acha vita na Mange Kimambi, dada wa taifa, shauri yako. Angalia tusijeona video yako. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba hata mimi siamini kaka. Anasema kwamba dada zetu wanadhalilika sana kwa kukosa maarifa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.